Hopefully ya kwamba uko poa kabisa, ni kukaribishe kunako AtherTV na tupate kufahamu mambo mbalimbali ya tetesi za soka ulimwenguni kote, lakini pia hapa hapa kwetu nchini Tanzania. Habari kubwa ambayo ninayo kwa siku ya leo ni kumhusu mshambuliaji Mtanzania anayekipiga na klabu ya Difaa El Jadid nchini Morocco, Simon Msuva. Amesema amepokea ofa nyingi na kati ya ofa hizo ni kutoka nchini China. Nyota huyo wa zamani wa Azam FC, Moro United pamoja na timu ya Yanga ambaye alijiunga na klabu hiyo ya Difaa El Jadid mnamo mwaka 2017 akisaini mkataba wa miaka 4. Akizungumza na moja ya chombo cha habari, Simon Msuva amesema ya kwamba amekataa kujiunga na klabu za nchini China kutokana na malengo yake ambayo amejiwekea kutaka kucheza soka la kiushindani kule Uingereza. Msuva alisema kwamba yuko tayari na ameshaweka baadhi ya mawakala kuendelea kumtafutia timu nchini Uingereza, na ndani ya miezi miwili iliyobakia huenda akakipiga na moja ya klabu kutoka katika ligi kuu nchini Uingereza. Lakini pia Msuva aliongeza na kusema kwamba matumaini makubwa ambayo anayo yeye ndani ya miezi hii miwili iliyobakia ni kupata klabu yoyote kule nchini Uingereza ambayo itamsaini na kuendelea kucheza soka la kiushindani. Alinukuliwa akisema ya kwamba nimepata ofa nyingi kutoka katika nchi ikiwemo China, lakini mpaka sasa nimezikataa na nimewaagiza mawakala wangu waendelee kunishughulikia shughuli yangu ya kutafuta timu ambapo nitaanza kucheza kule ligi kuu nchini Uingereza kama anavyofanya mwenzangu Mbwana Samatta. Na tayari nimewapa kazi maalum baadhi ya mawakala ambao watakuwa wakinitafutia timu nchini Uingereza, alinukuliwa akisema huyo Simon Msuva. Lakini baadhi ya tetesi ambazo za chini chini zinazoendelea kusizagani kwamba timu kama vile Crystal Palace na timu nyingine ikiwemo Watford ambazo zinasemekana kwa chini chini zinamwangalia kwa jicho la pembeni Simon Msuva na huenda zikamchukua na kuanza kukipiga kule kunako klabu ya kunako ligi kuu nchini Uingereza. So hebu tuandikie hapo chini kwenye ujumbe mfupi unatamani kumuona Msuva akikipiga na klabu gani pale nchini Uingereza. Mimi naitwa Arthur King, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike, lakini pia usisahau kushare. Tukutane wakati mwingine na kuaga kwa sasa. Bye bye.